Ni kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza, lakini pia kujifunza kupitia darasa hili ambalo Mungu amenipa neema na Roho Mtakatifu ananisaidia kuniongoza. Tuna topic leo inasema, ukiona ishara hizi 11 jua umeitwa kumtumikia Mungu na una vipawa ndani yako. Ukianza kuona ishara hizi, jua umeitwa na Mungu, lakini pia umepewa neema ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo anza kufanyia kazi wito wako, anza kupata maarifa ya kutosha, anza kumsihi na kumruhusu Roho Mtakatifu kukuongoza, lakini zidi kuelewa, kujua na kufahamu wito wako ni upi na nini unachotakiwa kufanya, uanzeje, na hayo maelekezo yote ya maana msihi Mungu aweze kukueleza. Wengi tunapoitwa huwa tunaweka tumaini kwa wanadamu ili wao watuongoze kuliko Mungu. Lakini jiulize swali hili. Kwa mfano, wewe umeajiriwa kwenye shirika fulani au kampuni fulani, alafu je, utatoka kwenye hiyo kampuni alafu anayekuongoza awe ni wa kampuni nyingine? Au yule bosi yupo alafu je, akuongoze mfanyakazi mwenzako ambaye mnafanya kazi wote, kazi moja? Kwa hiyo Mungu kuna watu kweli anawapa neema kama Musa alivyokuwa amempa neema, ni kweli hiyo ipo. Lakini unahitaji kwanza kupata maelekezo ya Roho Mtakatifu kuliko kwanza kuwakimbilia wanadamu. Ukisoma Yohana wa kwanza sura ya pili 20 mpaka 28 itakueleza kwamba yeye mafuta aliyokupaka yanakaa ndani yako na yatakufundisha, na kama anavyokufundisha kaa ndani yake. Lakini pia ukikaa ukatafakari na ukiangalia hichi kitabu kitakatifu cha Roho Mtakatifu anaonesha akiongoza watu. Kwa hiyo watu wanaweza kukusaidia, chuma kinaweza kunoa chuma, sawa, sijakataa. Lakini unahitaji tumaini lako kubwa uliweke kwanza kwa Mungu yule aliyekupa kazi. Umtafute, umuite ili azidi kukufunulia na kukufundisha. Sasa tunaenda kuangalia ishara 11. Ishara ya kwanza ni ndoto, unaombea watu na unaona watu wanapona au wanapata miujiza. Ndoto ya pili, unaona kwenye mkono wako unatokea moto na unateketeza vichaka, wadudu au viumbe mbalimbali, hususan mkono wako wa kulia. Lakini tatu, ishara za mwili mbalimbali zinaanza kutokea, labda kama moto au nguvu fulani, hususan unapoomba. Kuna Mungu atakuwa anakuonesha pia kwenye ulimwengu wa roho. Tano, umepokea unabii, labda ni nabii amekutabiria na ni nabii wa Mungu unayemwamini. Lakini sita, ni Roho Mtakatifu anakushuhudia na anashuhudia ndani yako. Lakini saba, ndoto, unaona watumishi wengi kwenye ulimwengu wa roho. Wengi unakuta wanakufundisha au wanakuelekeza au wanakuombea au wanakutabiria. Lakini wale ambao utaona ishara zao ni sahihi na ni za kimungu, kwa sababu si kila unayemwona mtumishi kwenye ulimwengu wa roho amesimama kwa upande wa Mungu. Hapana, si wote. Lakini sita, Roho Mtakatifu anakushuhudia ndani kabisa. Amini. Nane, unapewa Biblia au msalaba, unaona kwenye ulimwengu wa roho au kwenye maono. Lakini tisa ni ndoto, unashangaa una fimbo au unaokoa watu. Ina maana ukiangalia vizuri kwenye maandiko, wanafunzi wa Yesu kuna ambao waliwaambiwa waende na fimbo. Tunaona Yakobo, tunaona Yesu, amini Yeremia. Unaona nini? Unaona kijiti.
Lakini tunaona kwenye kitabu cha Kutoka kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5 tunaona Musa anaona kijiti kinawaka moto na hakiteketei. 8 ni ndoto au unaona kawaida unafukuza pepo, unakuwa na mamlaka ya pepo. Unaweza kushangaa upo kanisani na unasikia una msukumo wa kumwombea mtu na kufukuza pepo. Unaweza kufukuza pepo na likatii kirahisi, lakini pia na ndotoni unaweza kuona unafukuza mapepo au unawafungua watu kutoka kwenye mapepo au magonjwa. Lakini 11, unapenda kuomba sana na kuwaombea watu, na unapoona watu wanapitia magumu au changamoto, unakuwa mtu mwenye huruma, si tu wale ambao wanaumwa, hata na wahitaji, yatima, wajane. Kwa hiyo unakuwa na moyo wa huruma. Yesu Kristo alikuwa ni mtu mwenye huruma. Anakutana na mama wa Naim, anamhurumia sababu alikuwa ni mjane na ana mtoto wake ambaye ni wa pekee mwenye miaka 12, akamhurumia akamfufua. Lakini pia Yesu akaona makutano akawahurumia. Alipoona umbo lake Lazaro, lakini pia amini Martha na Martha wanalia, akawahurumia. Kwa hiyo kuna vitu vingi kupitia huruma vinaweza kuzalishwa vya kimungu. Haya ni mambo ambayo anza kuyachunguza kwenye maisha yako. Je, wewe una wito gani? Umeitwa kufanya nini duniani? Una kiu ya nini? Na unataka uwe nani kabla ya kuondoka hapa duniani? Unahitaji kumtumikia Mungu. Je, hiyo ni kiu ambayo inawaka ndani yako? Unahitaji kuwa msaada, kuwaongoza watu kumjua Kristo na kumpenda. Unahitaji kuona watu wakipona, wakifunguliwa na kubarikiwa. Una kiu ya kuhitaji watu wajue taarifa za kimungu na waweze kuishi maisha yasiyo na dhambi. Unapenda sana kusoma neno, kuomba. Una kiu sana ya utakatifu. Hayo ni mambo ambayo utaanza kuya experience kwenye maisha yako katika kuelekea kumtumikia Mungu na kuwa mtu ambaye Mungu atamtumia kama chombo chake kwa ajili ya yeye atukuke na wewe uweze kushinda hapa duniani. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.